Shabarara kuna masete jesora montere tetetetete. Karibu binti kwenye ufalme wa kweli na ufalme wa milele. Bwana anakwenda kujibu kwa maombi kwa kuwa umeamini. Maana yeye Mungu wangu mwaminifu anasema wale wote waaminio basi wapo pamoja naye. Hakuna uchawi wala majini walio na mamlaka chini ya ulimwengu. Kwa maana sisi tulioamini kufa na kufufuka ndani ya Kristo, nguvu yetu haijawahi kutikiswa. Sema amen.
Amen, baba mchungaji.
Vizuri. Na sasa ni muda wa kwenda kupambana vita ya uso kwa uso, nyama kwa nyama, damu kwa damu. Kwa maana huyo kiumbe wa ajabu aliyekuja hapo nyumbani kwenu, hao ni viumbe wa kuzimu, na viumbe hawa hawana mamlaka tena ya kuitawala dunia. Ni lazima twende tukamtawanye na kumrudisha huko kuzimu.
Hapo sasa utakuwa umetisha baba mchungaji. Yaani nakwambia pale nyumbani sasa hivi kumevurugika, amani hakuna. Hii siku moja iliyopita nakwambia umekuwa kama mwaka. Yule Chaupele kabadilika ghafla, mdogo wangu hataki kumuona mtu. Yule jini kawa kama mwanaume wake. Basi nakwambia wanapendana hatari.
Hakuna jini mwenye mamlaka ya kuwatawala wanadamu, kwa maana sisi binadamu tunao uwezo kuwaliko. Mungu ametubariki na kutupa vipawa mbalimbali. Mwanamke, kuanzia sasa unatakiwa utambue kuwa wewe ni hekalu la Bwana. Ni lazima uzishike na kuzifuata njia zake. Isiwe kuwa umekuja kanisani kwa kuwa tu na matatizo. Hilo sio jambo jema, kwa maana watu wengi humfuata Bwana pale wanaposhikwa na matatizo ama shida za kidunia. Inatakiwa muda wote na saa zote ujiandae kwa ajili ya kuwa mtumikiwa wa Bwana, na umtumikie kweli Mungu wako. Naamini baraka zitakuweko ndani yako.
Na kweli baba mchungaji, hapo umeongea kweli, umeongea pointi. Manake na mimi nimekuja kanisani kwa sababu nina mazonge. Sijaja kanisani huu kama mwaka wa 10. Hii dunia jamani, sasa ikitokea kiama kimekuja ghafla, mwenzangu na mimi tunaisha mambo ya online, kila kitu starehe nyingi. Tutachomwa, si wengine tutakuwa kuni za kuwaunguza wenzetu, maana mazambi yamezidi. Nitajirekebisha baba mchungaji kuanzia leo.
Vizuri sana. Na Mungu anakuita katika njia ifaayo. Kuna jambo ningependa kulifahamu kutoka kwako. Umeolewa?
Hapo sasa ndio kwenye kisanga kingine ba mchungaji, nikwambie. Mi mwenzako mama yangu hana maana hata kidogo, ndo kaja kuniomba msamaha ukubwani. Eti wakati niko mdogo alikuwa anafanya mambo ya ushirikina. Basi kwenye chama chao ilitakiwa sijui afanye mambo gani. Mimi kwambia nikapata laana, nikawa wanaume hawanitaki, hanioi, hawanipendi. Nakwambia nikipata mwanaume tumedumu sana mwezi, yani siku 30. Humu ndani mbona pameparanganyika hivi? Kuna usalama kweli humu? Na hawa watoto wako wapi?
Donzela da maconha, eu deixo meu retrato. Senta pros bandidos e compra roupa pros clones. Pras donzela da maconha, eu deixo meu retrato. Senta pros bandidos e compra roupa pros clones. Pras donzela da maconha, eu deixo meu retrato. Senta pros bandidos e compra roupa pros clones.
Wewe mama mtu mzima, haya nini tatizo kwenye nyumba za watu? Watu wamelala wamepumzika, kuja kuwasumbua watu wanafanya starehe zao. Nini kimekuleta hivi? Hujapata tangazo kuwa siwataki wewe pamoja na mwanao Wandema? Nishamfukuza, nilikuwa nakusubiri wewe ufike nini nikupe talaka. Eti talaka nikupe nosi. Usiwepo hapa kuanzia leo. Nimeamua kukaa na mpenzi wangu, tunaishi wenyewe kwa nyumba ya wazazi wangu. Ina huu nyumba mjajenga, mlikuwa mnanitesa bila sababu. Ondokeni.
Haleluya. Ndiyo mwanamke, ninaiona hiyo shida ndani yako.
Umefanywa kitu kibaya sana na huyo mama yako. Nguvu ya kichawi inaonekana na hapa naiona. Wanaume wanakuona kama kikaragosi kisichofaa. Sasa inatakiwa lifanyike jambo la msingi, na kwa sasa lile jambo lilokuwa ukilisubiri ndiyo limewadia. Mtu sahihi kwa ajili ya maisha yako ameshafika. Ndiyo mwanamke. Sasa kwa ajili ya nguvu na uwezo wake Mungu, umepata mume, umepata bwana wa kukupenda na kukutunza na wa kukuonyesha nini maana ya imani.
Baba mchungaji, mbona kama sijakuelewa? Yaani nimepata mume kivipi vipi? Nimepataje bwana? Makubwa jongo. Hebu nifafanulie nipate kuelewa. Maanake mwenzako huyo bwana namuona kwenye michezo ya filamu watu wanavyopendana. Mi hata sijui iko kitu koje kikoje.
Neno la Mungu linasema mume bora na mke bora hutoka kwa Bwana. Na hapa ndipo nyumbani kwa Bwana ambako anatoka mume bora. Nini hujakielewa hapo mwanamke?
Hapo sasa kaa nimekuelewelewa. Kwani nyinyi wachungaji mnaruhusiwaga mambo ya kuna namna gani?
Naam. Na ndiyo maana nataka wewe uwe mama mchungaji. Ndiyo, ukiwa mama mchungaji itapendeza, kwa maana sisi tumetumwa kuwachukua watu waliokuwa kwenye njia isiyofaa na kuwarudisha kwenye njia sahihi. Ninaamini ukiwa mama mchungaji, wewe utakuwa ni sehemu ya somo la kuwafundisha wengine waliokuwa wamepotea kumjua Mungu na kumweka mbele Mungu katika masuala yao yote. Umepata mume. Karibu kwa hekalu, mama mchungaji.
Sema kimeumana. Hii kubwa kuliko. Sasa hapa niombe kufikiria au inakuwaje kwenye maandiko ukitongozwa na baba mchungaji kwenye kujibu? Nisaidie maelekezo. Alafu pia ninyoshe maelezo kukukataa dhambi au sio dhambi. Utasimamisha pale kwenye kile kiduka. Huku ndo mtaani kwetu mchungaji. Mtaa wetu hatari ninavyokuambia. Huku watu wanarogana hatari. Hakuna kutoboa. Mtu alotoboa akatoboa masikio.